Mtazamaji wa Hamad Sports, karibu tena katika YouTube channel yetu, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Siku ya leo alfajiri, kikosi kizima cha timu ya Simba Sports Club kimesafiri kuelekea nchini Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Asec Mimosas ya Ivory Coast, mchezo ambao utachezwa weekend hii siku ya Jumamosi tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Moja kwa moja nitaomba nikutajie kikosi kizima cha timu ya Simba Sports Club kilichobeba wachezaji wengi kilichosafiri siku ya leo alfajiri kwenda nchini Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kuvana na Asec Mimosas ya nchini humo. Tukitazama kikosi kizima cha timu ya Simba Sports Club, Simba wameondoka na magolikipa watatu ambapo ni Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Hussein Abel, huku golikipa mwingine wakimwacha. Tunafahamu golikipa mwingine Simba wanamwacha kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Yes, kadi tatu za njano zinafanya Simba Sports Club waweze kumwacha Ayub Ahred. Lakini pia tukitazama magolikipa waliokwenda wana uwezo wa kuisaidia Simba. Aishi Manula uwezo wake na uzoefu, lakini pia Ali Salim pamoja na Hussein Abel. Upande wa defenders wameondoka na mabeki wa kutosha, naweza kusema wameondoka na mabeki wasiopungua nane. Katika mabeki yao ni Shomari Kapombe, upande wa kulia kuna Israel Patrick Mwenda ambaye anacheza kulia au kushoto. Kuna David Kameta Duchu anacheza namba 2, Mohamed Hussein anacheza kama fullback namba 3, Henock Inonga Baka anacheza kama namba 4, Chemero Fonda anacheza namba 5, Kennedy Juma anacheza kama namba 4 na Hussein Kazi naye akicheza kama beki wa kati ambaye anaweza kucheza namba 4 au namba 5. Lakini pia wameondoka na midfielders wa kutosha, naweza nikasema hivyo, wameondoka na midfielders 9. Simba wameondoka na midfielders 9, viungo 9. Hapa ni Babacar Sarr akicheza kama kiungo namba 6, kuna Sadio Kanouté ni box to box midfielder, kuna Fabrice Ngoma ambaye ni kiungo mshambuliaji, kuna Mzamiru Yassin ambaye anacheza kama box to box midfielder, kuna Abdal Hamis anacheza kama kiungo mkabaji, kuna Saido Ntibazonkiza kiungo mshambuliaji, Kibu Dennis kiungo mshambuliaji, Luis Jose Miquissone akicheza kama kiungo mshambuliaji na Clatous Chota Chama ambaye anacheza kama kiungo mshambuliaji. Na upande wa strikers, wafungaji wameondoka na wawili, washambuliaji wako wawili tu, ni Pa Omar Jobe lakini pia na Fred Michael. Hicho ndio kikosi kizima cha Simba Sports Club kinachoondoka au kilichoondoka leo kuelekea Ivory Coast kwa ajili ya kwenda kuvaana na timu ya Asec Mimosas Ivory Coast. Nipitie kikosi kwa haraka haraka, naweza nikasema wachezaji kuanzia golikipa ni Aishi Manula, Ali Salim, Hussein Abel, defenders ni Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein, Henock Inonga Baka, Chemero Fonda, Kennedy Juma na Hussein Kaz. Midfielders Babacar Sarr, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Abdallah Hamis, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, lakini pia striker ni Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Unakizungumziaje kikosi hiki ambacho kinaenda kuvana vikali dhidi ya Asec Mimosas ya Ivory Coast katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi? Utakuwa na yapi katika hilo? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment ya mini comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.